Kwa matendo ya Mungu kila ngome za adui zote zilivunjika, hazina nafasi. Haleluya. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, mimi ni mtoto wako, umenipa nguvu, umenipa uwezo wa kushindana, wa kupigana, kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa katika neno lako, neno lako ni moto, neno lako ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninasimama kinyume na kila mamlaka za giza za utenda kazi katika ulimwengu wa roho. Baba mbinguni, maadui wote wanaonifuatilia mchana na usiku, siku ya leo, Baba mbinguni, uko mahali hapa. Mungu yule yule utazamayo nchi ikatetemeka, ukagusa milima ikatoa moshi, siku ya leo uko mahali hapa kwa ajili ya kunishindia katika jina la Yesu. Uko mahali hapa kwa ajili ya kunitetea kila njia zote adui anazozitumia kwa ajili ya kunitafuta mchana na usiku, ana nafasi kwangu, kwa maana damu yako Yesu inanifunika, inanena mema kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, na mimi niko mikononi mwako kwa jina la Yesu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa maana vita vyetu si vyetu bali ni kwako. Katika jina la Yesu unanipigania kila itwapo leo, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya vita hii, kwa maana ni ya kwako. Umenilinda, umenipigania mchana na usiku katika jina la Yesu, amen. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu. Baba, tazama hao watoto wako ambao wako mbele zako, kila mmoja Mungu amekiri kwa neno lako, na neno alilokiri kapate kuangamiza kila ngome na madhabahu zote za mpinga Kristo adui aliyesimama katika ulimwengu wa roho, anaweka vizuizi katika maisha yake, anaweka vizuizi katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kusababisha uovu na uchafu katika maisha yake. Leo Mungu mtakatifu, kwa vile imeandikwa katika neno lako umesema, panda asilolipanda Baba mbinguni linang'olewa. Mapanda aliyopanda wakati wa usiku, wakati wa kulala, wakati wa usingizi, akayapanda katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo nayangoa kwa jinsi ya roho katika jina la Yesu. Kila mikutano yote iliyofanyika, njia panda zote, madhabahu zote zilizotenda kazi katika ulimwengu wa roho, majina yako tamkwa mahali popote, kwenye milima, kwenye madhabahu zozote hilo, kwenye milima, kwenye ngome zote, kwenye maji, sehemu yoyote yalikotamkwa majina ya watoto wako ambako mbele zako leo, majina yote yaliyotamkwa mahali popote ninageuka kuwa moto katika jina la Yesu. Wachawi, waganga, wasihiri wote, wasimanyota wote wanaotafuta watoto wako, kwa maana Mungu umesema neno lako Baba ni nyoto, nyundo ivunjayo mawe pande pande, likivunja kila ngome, likivunja kila madhabahu, falme zote za giza, mikutano yote naitawanya kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa kuwa imeandikwa Baba umesema utakuja kwa moto na magari ya vita na upepo wa kisulisuli, utatoa ghadhabu yako kwa moto, utatoa maneno yako kwa miali ya moto. Na leo miali ya moto ile ninaituma kila mahala popote ambao adui amezulisha katika ulimwengu wa roho, ninakuangusha chini, ninaangusha ngome, naangusha madhabahu, falme zote za giza, mitego yote iliyotega, mitego ya maneno, mitego ya mawazo, leo naitegua katika ulimwengu wa roho. Ninawakomboa watoto wa Mungu ambao Baba wako mbele zako siku ya leo, wanaokusikia na kupitia vyombo vya mitandao ya kijamii, wanaokusikia ee Bwana siku ya leo. Leo naamuru jeshi la malaika wa mbinguni wakapate kusambaa kila mara popote ambao adui ameweka mitego kwa ajili ya kuwatega watoto wako ambao Mungu siku ya leo wamekuja kukuabudu katika jina la Yesu. Ninaangusha kila madhabahu, ninaangusha kila ngome katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, adui zako watakuwa kama mavumbi membamba, na wale watishao watakuwa kama makapi yapitayo. Na leo kwa deni kwa la Bwana ninawakusanya wote na kuwatawanya katika ulimwengu wa roho, maadui wote, roho zote za uovu za utenda kazi kwa ajili ya kukosesha, leo naziangusha chini katika jina la Yesu, kwa kuwa imeandikwa, tazama nimewekwa juu ya mataifa na juu ya falme kwenda kung'oa, kubomoa, kuvunja, kusambaratisha kila ngome zote zilizojengwa kwa jinsi ya siri, walioingia kwa jinsi ya siri, wanaofuatia kwa jinsi ya siri, leo wote naangusha wote chini. Roho zote za uovu, roho zote za uharibifu, roho za kukosesha kwenye mioyo, kwenye nafsi, za kukosesha kwenye vinywa, za kukosesha kwenye mawazo ya kufikiria sofa, leo mashetani wote, roho zote za uovu naziangusha chini, naziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninavunja vunja vipande vipande, kwa kuwa imeandikwa, neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, ni Nakamata upanga kwa jinsi ya roho, ninawafyeka wote maadui wote waliosimama katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kukosesha nafsi, kukosesha akili, kukosesha mawazo ya watu wa Mungu. Leo naangusha wote, nawafyeka wote kwa moto wa Roho Mtakatifu, nawafyeka kwa upanga wa Roho Mtakatifu, nikiutuma upanga huu ukawafuatilia kila mahala popote waliojihuzulisha mahala popote katika jina la Yesu. Kwa kuwa Mungu tazama, umesema katika neno lako, kwa kuwa Mungu tazama, wewe ni Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Katika mwamba mgumu ulitoa chemichemi za maji. Naomba chemichemi ya uzima ndani ya watoto wako, ndani ya watumishi wako ambako mbele zako Bwana, naomba uwepo wako ukapate kutawala ndani ya kila mmoja. Naomba furaha ukapate kutawala kama chemichemi ya uzima katika jina la Yesu, kwa kuwa ni Mungu mwenye uweza. Tazama Baba, katika mataifa yote yanatetemeka mbele zako, ninaomba Baba, watoto wako mbele zako Mungu, ambako mbele zako siku ya leo, naomba ukapate kuwagusa kila mmoja katika neno lako lenye uzima, apate ile message ambayo umemwandalia, apate ujumbe uliomwandalia siku ya leo katika jina la Yesu. Nikikomboa nafsi hizi zikapate kukuelekea wewe mbele ya madhabahu yako ya mbinguni ya Bwana, katika jina la Yesu. Mungu uketie mahali patakatifu palipo juu sana, Mungu unayetawala, Mungu unayetenda maajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo wa ajabu, utendaye maajabu na miujiza ya kutisha, uko mahali hapo kwa ushindi mkubwa, kila mmoja apate kushinda sawa sana mapenzi yako. Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Mungu Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Falme za dunia sasa ni zake Yesu, ni utawala wa Yesu, ni utawala wa Yesu, utawala. Pigia Bwana Yesu vigelegele na makofi kwa maana anatawala. Haleluya. Yeyote yote tawala, yende Jehova juu anayetawala, haleluya, anayetupa sasa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mcheze Bwana Yesu na kupiga vigelegele na shangwe.
Unastahili kutukuzwa.
Wewe unatukuzwa Baba, uheshimiwe Baba, uinuliwe Mfalme.
Baba, tunakuheshimu. Baba, tunakutukuza. Unastahili Yesu. Oh, haleluya mtakatifu.
Haleluya, asante.
Haleluya Bwana wa majeshi.
Tunakushukuru Baba, utukuzwe Baba.
Oh, haleluya mtakatifu. Oh, asante Yesu.
Asante Bwana Yesu. Na majeshi ya neno la Mungu, Mungu yuko pamoja nasi. Tunapomwabudu Mungu aliye hai, tunajisikia furaha sana. Hata kama mtu ulikuwa unasikia kama kuna kaugonjwa fulani, unasikia una maumivu, au ulikuwa unasikia ndani yako ulikuwa una amani, lakini Mungu wetu ana amani ambayo ni Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu yuko pamoja nasi siku ya leo na hata milele. Haleluya. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna ujumbe ambao Mungu ametupa siku ya leo. Na ujumbe huu unasema ukombozi wa damu ya Yesu. Haleluya. Ukombozi wa damu ya Yesu. Haleluya. Tunahitaji kujua ukombozi. Yaani Yesu ametukomboa kwa damu yake. Yesu ametukomboa kwa damu yake. Na utakapojua haya sasa, utaona Yesu ndani ya moyo wako sasa amekukomboa, au kukomboa uzao wako, au kukomboa maisha yako. Katika ukombozi kuna vitu vingi. Kuna kukomboa wewe na familia yako na maisha yako na hatima yako. Watu tuna hatima ya maisha yetu. Kuna hatima hujui kesho wala kesho kutwa, lakini tunao ukombozi wa Yesu. Haleluya. Tunahitaji kujua siri kwa sababu Mungu wetu yuko pamoja nasi kwa ajili ya kukufunulia yaliyostirika. Mungu amesema atayafunua yaliyostirika. Maana Biblia inasema kwamba siri iliyofichwa tangu vizazi vyote amewafunulia watumishi wake watakatifu wake. Ambaye alipenda kumjulisha siri hii ni nani? Ni wewe ambao unalisikia neno la Mungu. Siri unatakiwa ujue, kwa sababu maandiko yanasema hivyo kwamba siri anakujulisha wewe upate kuielewa. Siri ni ya kipekee. Na ukishajua siri hii, utatembea katika ulimwengu ukiwa na jasiri na hodari. Wala utaogopa jambo lolote unaloliona linakuja lililo kinyume na mapenzi ya Mungu. Utaona kwamba nalijua kwa sababu liko ndani. Haleluya. Sasa naomba tujue kwamba kwa habari ya ukombozi wa damu ya Yesu. Tunaposema damu, unapoona kimiminika, ni kimiminika cha ajabu sana. Damu ni kimiminika cha ajabu sana kilio ndani ya mwanadamu, wanyama. Hiki ni kimiminika ambacho hakiwezi kutengenezwa na mwanadamu yoyote. Hata mzungu amejaribu kutafuta jinsi ya kutengeneza hawezi, kwa sababu ni kimiminika cha ajabu, maana kile kina uhai. Haleluya. Kile kimiminika hiki kina uhai, na kimiminika hiki kinatenda kazi, kina maunganiko ya kiroho. Kwa sababu ndio maana hawezi kukitengeneza, kwa sababu kimeunganika kiroho. Damu hii ukiona mtu amekufa au ametoka katika mwili, maana uwezi hata kukata, uwezi kuona damu imeenda wapi, mbona imwagiki sasa? Kwa hiyo ni kimiminika cha ajabu ambao kina connection na kiroho au kina maunganiko ya kiroho. Sasa nataka tujifunze kidogo hapa tuweze kuelewa kwa habari ya damu inatendaje kazi na kwa nini Mungu ametumia damu katika maagano yote au katika taratibu za kiukombozi. Mungu anatumia damu. Kuna sadaka ambayo inatolewa katika damu, lakini tunaweza kuamua kwamba unaweza kuona katika Agano Jipya katika Biblia hii kwa habari ya ukombozi. Ukombozi. Wakati Mungu anawatoa na Israeli kutoka katika hatua ya kuwatoa katika nchi ya Misri kuwapeleka katika nchi ya ahadi ya Kanaani, kuna kitu ambacho Mungu alikifanya, lakini kitokea nini? Walichinja kondoo. Sasa ndasoma Biblia kupitia kitabu cha Kutoka, tuone ukombozi ambao Mungu alifanya, kwamba lazima akomboe, lakini kwa damu. Lakini tujue kwamba ile ilikuwa ni damu, lakini wakati huu Mungu anataka atuambie nini kwa habari ya damu. Sasa hebu tuangalie katika kitabu cha Kutoka sura ya 12, sura ya 12 ili tupate kuelewa kwa habari ya damu, alafu baadaye ujue kwamba damu hii inatendaje kazi, alafu nitumieje damu ya nani nataka nitumie. Sasa tupate kuelewa kupitia kitabu cha Kutoka sura ile ya 12, nitasoma maandiko matakatifu. Kwanza mstari wa kwanza anasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akamwambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na mwana-kondoo mmoja aliye karibu na nyumba yake wamtwae mwana-kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji kwa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa ana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatwaa baadhi ya damu yake na katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu, katika zile nyumba watakazo mla, watakula nyama yake. Nitarudia mstari wa 6. Asema, nanyi mtamweka hata siku ya 18 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili katika kizingiti cha juu na katika nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni. Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisage kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Sasa kuna kitu ambacho tujifunza hapa. Wakati Wanaisraeli wanatoka katika nchi ya Misri, kwa kuwa ilikuwa ni neno la Mungu. Mungu alimwambia Ibrahimu akasema, uzao wako utakaa katika nchi ya ugenini kwa muda wa miaka 400. Sasa Mungu alikuwa anatimiza neno lake, lakini jinsi ya kuwatoa pale ilikuwa ni lazima patokee ukombozi, lakini lazima pachinjwe mwana-kondoo. Kwa kipindi kile walitafuta mwana-kondoo, asema asiyekuwa na ila, asiyekuwa na ila ambaye atachinjwa na watamla katika nyumba. Lakini walikuwa ni watu waliotengwa kwa ajili ya kumla ile mwana-kondoo. Walikuwa wametengwa ni Waisraeli peke yake, si wa Misri.
Ni wale ambao Mungu amekusudia wapate kumla, lakini lazima wachinje. Katika kuchinja kuna damu. Ile damu akasema muipake chini kwenye miimo ya milango juu. Sasa ili malaika wale wa kuangamiza watakapopita, kwa sababu Mungu alikuwa anawatoa. Palipo na ukombozi lazima kuna maangamizi fulani yanafanyika. Palipo na ukombozi kuna hukumu fulani zinafanyika. Unaweza kushangaa kwamba ni hukumu gani? Sasa baada ya pale walipopaka miimo ya milango pale, maana ni kitu kilichofanyika ni nini? Kwamba malaika yule wa kuangamiza atakapopita kwa kila nyumba ataona damu ile, ataingia kuangamiza. Maana wakati Mungu anaondoka, wakati anaondoa Israeli, lazima alifanya nini? Walipigwa wazaliwa kwanza wote, wazaliwa kwanza wa wanyama, wa watu wote walipigwa wazaliwa kwanza wakafa. Sasa angalia kitu hicho, kwamba ilikuwa ni ukombozi, ilikuwa ni hukumu ya Mungu ilipita. Penye ukombozi kuna kitu lazima kifanyike kwa ajili ya ukombozi. Katika maisha yako, tutaona katika maisha yako unaweza kuna vitu vya kawaida, lakini kuna ukombozi unafanyika, lakini lazima kuna jambo fulani lifanyike katika maisha yako. Sasa walipochinja wakapaka, lakini watu wale wa Misri wote, wa Misri wale, kwa sababu ilikuwa ni ukombozi wa kuwakomboa na Israeli, ilibidi Mungu afanye jambo akahukumu. Kwa sababu katika kuhukumu wakafa wazaliwa kwanza, mtoto mmoja kuzaliwa kwanza katika uzao wa kila mtu, kwa kila mnyama akafa. Misri yote ikawa kilio. Lakini kwa nini? Ni ukombozi. Baada ya hapo, katika maandiko matakatifu, ni maandiko ni mengi hapa yakubali hapa, sitayasoma, ila sasa tueleze kwa ufupi kwamba baada ya hapo wana wa Israeli sasa ilikuwa ni wakati wa kutoka katika nchi ya Misri, kwa sababu kwanza baada ya kuwapiga wale wazaliwa kwanza, Farao akamwita Musa kwamba ondokeni hapa, ondokeni kati ya watu wangu, kwa sababu akaona kwamba hukumu iliyoachiliwa na Mungu, na Mungu akaachilia hukumu kwa ajili ya kumtoa ile Mwisraeli kutoka nchi ya Misri, ni kumkomboa sasa, kumpeleka katika kwenye kusudi. Kwa hiyo Mungu alifanya hivyo, akaachilia ukombozi, lakini pia katika hukumu. Hukumu ikapita kwa wale adui. Sasa katika ulimwengu wa kiroho, maisha tunayoishi, tutaenda kuona baadaye ni jinsi gani tunapopata ukombozi. Kumbe katika ukombozi wowote lazima kuna jambo fulani lifanyike, na penye kusudi kuna hukumu zinatendeka. Sasa kinachofanyika ni nini? Kwa nini tunasimama tuanze kuangamiza kwamba naangamiza adui? Roho zote ziangamie kwa sababu ili upate ukombozi. Maana adui ni lazima aangamizwe. Ile roho lazima ziangamizwe zile za utendaji wa kazi, ili wewe upate kufika kwenye kusudi la Mungu. Kusudi lako lipo, kufika kwenye hatima yako ipo. Lakini sasa ni lazima kuna maangamizi lazima yafanyike katika ulimwengu wako. Ndio maana tunapoharibu connection zote za kipepo, adui katika ulimwengu wao anaangamia na anateketea katika kutamka. Lakini wana Israeli walipotoka katika nchi ya Misri, walitoka kwa nini? Katika ilikuwa ni ukombozi wao. Lakini ukombozi ulifanyika nini? Kuna damu ilichina ilitolewa ya mwana kondoo, mwana kondoo asiyekuwa na ila. Lakini leo hii unaweza kusema mbona katika jina la Yesu. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya dini. Ninaomba Baba nguvu yako ya ajabu kwa damu yako Yesu Kristo. Amelisikia analiwaza ndani ya moyo wake. Anahitaji Bwana Yesu kwa kumgusa katika jina lako Yesu. Baba, ninakomboa wale kutamkia mabaya yote nabatilisha, tunayafuta katika ulimwengu wa roho. Utapokea ushindi. Utapokea ile nguvu ya Mungu ambayo inatenda mema ndani yako kuanzia sasa. Kibali. Ninaomba ikapate kunena ndani ya Esther kuanzia sasa. Ikanene ushindi, ikanene furaha, ikanene amani, furaha, nguvu katika jina lako Yesu. Kanene maombi katika jina lako Yesu. Baba, asante ya neno lako. Kwa maana leo kuna ujumbe ambao umempa. Ninaomba Mungu ujumbe ambao umempa Baba akapate kufanyia kazi katika jina lako Yesu. Asante Baba mbinguni katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Ninaomba Mungu aliye hai, Mungu wa mbingu na nchi, tumia damu. Leo kwa damu ya mwana kondoo ninafuta damu zozote zile zilizonena vibaya katika maisha yako kuanzia sasa. Shamimu, ninakukomboa kwa damu yako Yesu Kristo kuanzia sasa katika jina la Yesu. Damu ikanene mema kuanzia sasa, ikanene uzima, ikanene ushindi, ikanene furaha, ikanene amani katika maisha yako. Kila utakachoshika kipate baraka katika jina la Yesu. Baba, asante na kushukuru kwa ajili ya binti huyu. Ninaomba Baba nguvu yako ya ajabu ikapate kushuka kwa kupitia damu yako Yesu, inene mema, ikanene mema ndani yako kuanzia sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu naondoa hofu ndani yako. Baba, ninakusihi kwa ajili ya maombi ya Baba yakafanyika manukato Baba. Ninaomba kila mmoja yeye Mungu alichoomba mbele zako Kwa maana amekushukuru. Na pia Baba, ninaomba damu yako Yesu kapate kunena.